Now, the Kenya National Union of Teachers Secretary General Wilson Sossion has issued a strike notice stating that teachers will down their tools in September if the government does not start implementing policies that are not negotiated for. Now, Sossion maintains that the unrest experienced in schools countrywide was due to the unpopular delocalization of teachers' process. The union leadership says KNUT is heading for deeper unity after cracks following calls for Sossion's ouster earlier in the year.
Mtoto wetu ndiye huyu Nyamanke Yakora Bokimake Jesi, twende wapi Mogaka? Uniform ni ya school, it is called school what? Uniform. Ndio inafanya mnajua watoto wa shule yenu, ama sivyo wazazi? Wangapi wanasema uniform ni ya shule? Mtu asije akasimama Nairobi aseme kwamba wanafunzi wote Kenya wavae uniform ya yellow kama minibuses za shule. Mabasi yellow, wanafunzi yellow.
So 1st of September we are giving a clear warning, an ultimatum to the Teacher Service Commission. Sababu leo hatuulizi mshahara, we are not demanding for salaries. These are policy issues. Na mkitaka elimu iathirike, muendelee na hizi policies. Elimu itaharibika. And if you thought KNUT was not united, wait for 1st of September. Na utaona walimu kuanzia Wajir mpaka Suba, kuanzia Lodwar mpaka Kwale, tutasimama na sauti moja, na huo ndio uamuzi wetu. Hii mambo yote lazima tusike. Mr. National Treasurer, the TPADs and performance appraisals yote tunapeleka kwa County Director Offices of Education kuanzia September, na we shall return to the sender. Hiyo itarudi. Tunasema walimu mfundishe tu na syllabus, scheme of service, lesson plan, lesson notes na hiyo professional documents. Hii ingine tutawacha. It is now or never, na hiyo ni lazima tufanye.